Aliyetuwezesha kufika siku ya leo. Lakini la pili, kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwashukuruni sana kwa heshima kubwa mlionipa ya kuja kushiriki nanyi siku ya leo kwenye uzinduzi wa kipindi cha Kilimo, Kilimo Kwanza hapa TVE. Ni heshima kubwa mmetupa sana kwa kuona umuhimu wetu. Lakini pia niwaletee salamu za Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe ambaye hivi sasa yupo nchini Dubai kwenye Dubai Expo, na tarehe 26 kuna jambo linafanyika pale kubwa, na itakuwa pia ni siku ya kilimo, na Tanzania tumepata nafasi ya kwenda kutangaza bidhaa zetu zote, bidhaa za kilimo. Lakini vile hivi sasa Dubai ndio kituo kikuu cha biashara za mazao hivi sasa, na tuliona tuchukue fursa hiyo kwenda kutangaza kahawa yetu, chai yetu, korosho yetu na mazao mengine ya mboga mboga na bustani. Kwa Mheshimiwa Waziri yuko pale, lakini nilimwambia juu ya jambo hili, anawapongeza sana na aliniambia niwaletee salamu zake kwenu. La pili ni la pongezi. Mimi leo ndo mara ya kwanza nafika hapa. Nataka nichukue fursa hii kipekee kabisa kuwashukuruni sana vijana ambao mnaongoza taasisi hii kwa kitu ambacho mmekifanya cha utofauti mkubwa sana. Yaani mmeongeza thamani ya ubongo wenu katika kufikiri. Maana thamani haiongezwi kwenye mazao tu, hata kwenye ubongo pia. Yaani mmetoka katika utaratibu wa miaka yote iliyozoeleka ya kupanga mpaka kuja kuwa na sehemu yenu wenyewe. Majizo, nataka nichukue fursa hii kukupongeza sana na timu yako nzima. Haya ni mapinduzi makubwa ya kifikra. Yaani lazima kijana yote wa Kitanzania, kama mnataka kufanikiwa, wako watu ambao lazima uangalie njia waliopitia mpaka walipofika, na watakuwa sehemu nzuri ya wewe kuweza kujifunza. Mmoja wapo ndugu Francis Ciza maarufu kama Majizo. Mimi napenda sana kufuatilia historia yako Majizo, na tumefahamiana miaka mingi iliyopita tangu tukiwa Dodoma. Na siku unaondoka Dodoma nilikushangaa wakati unaamua kuiacha ile Maisha Club pale, nilikushangaa, lakini kumbe ulikuwa una jambo kubwa zaidi. Na leo ukizungumza kati ya redio na vituo vya televisheni unafanya vizuri, huwezi kuiacha kuitamka EFM na TVE. Mmetoa mchango mkubwa, mmeleta mapinduzi makubwa sana kwenye sekta hii ya habari. Natumai hapa hamjafika safari yenu bado. Safari inaendelea. Tungetamani siku moja mtoke nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia najua mna mipango mingi sana chini yako, mtaweza kufikia malengo. Kwa hiyo niliamua nianze na hilo na kuwapongeza, sababu ni mara ya kwanza nafika hapa kukutana na kituo cha redio na TV, wanamiliki jengo lao kubwa zuri la kisasa katika dunia ya leo. Lazima sisi kama wadau wa vijana tupongeze, lakini vile vile hii inasaidia kuamsha na watu wengine pia. Ninyi mmekuwa kama ni kiongozi wa watu wengine wapate kuiga kuzuri, sio kubaya. Lakini kipekee kabisa leo nimefarijika na wazo ambalo mmekuja nalo, ambao katika hali ya kawaida usingeweza kufikiria. Redio hii inafahamika kubwa sana kama ni redio ya burudani. TVE inafahamika sana kwa kiwango kubwa kama inatoa sana taarifa za burudani zaidi. Na mmekuwa mkiandaa matamasha mengi makubwa, nakumbuka kuna Komaa Concert na vitu vingine. Kwa mtu anawajua nyinyi kupitia burudani. Huo ndio utambulisho wenu, na huo ndio utambulisho wenu sokoni kwenye burudani. Lakini gia mlioibadilisha angani chini ya ndugu yangu Sebo hapa, kuna kitu kikubwa sana mmekiongeza ambacho mnaweza msikione leo, lakini kuna siku mtaona jambo kubwa ambalo mmelifanya. Mimi nilipopata taarifa kutoka kwa Skola, nilifikiri mwanzo nimesikia tofauti. Aliponiambia kwamba Kilimo TV alafu TVE. Yaani kana kama mbona vitu viwili haviendani. Lakini mimi nimeshazoea ninyi kuwaona katika burudani. Lakini hili ambalo mmeamua kulifanya la kuja kushirikiana na serikali katika jitihada zake za kukuza kilimo cha nchi kwa kuja na kipindi maalum cha kilimo, hakika mmefanya jambo kubwa, na ninyi pia mtakuwa mna mchango mkubwa katika ustawi wa uchumi wa taifa letu, kwa sababu uchumi wa taifa letu unategemea kwa kiwango kikubwa sekta ya kilimo, ambayo ndio sekta kiongozi wa uzalishaji, na kupitia kilimo ndiko ambako tunaweza kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira, ndiko ambako tunaweza kukuza uchumi wa watu wetu wa Tanzania, kuanzia uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa kaya, household economy, lakini na uchumi wa taifa, lakini mwisho kuliko yote kupunguza umaskini wa watu wetu. Kwa tunaamini hii ni sekta ambayo ina mchango mkubwa sana katika taifa letu, na ninyi kuingia kwenye sekta hii maana yake ni mnaungana mkono na serikali katika kutatua changamoto ambazo zinaikabili sekta ya kilimo, na hasa katika kuwabadilisha mitizamo vijana wengi, kushiriki katika shughuli ya kilimo. Bahati mbaya sana, kilimo kimekuwa ni last resort. Yaani mtu akakose kazi benki, akakose kazi kote, atakwambia bwana, sasa mimi nimeamua tu niende nikalime. Ndio sababu ambayo atakupa, maana akishakosa kote, kilimo ni last resort. Sisi leo Wizara ya Kilimo chini ya Mheshimiwa Waziri Bashe tunataka tuifanye kilimo iwe kati ya kipaumbele cha kwanza cha mtu kukimbilia. Lakini haya yatawezekana tu kijana akiona kama kuna tija kwenye kilimo. Vinginevyo hauwezi kumkuta kijana anaingia kwenye kilimo. Zipo sababu nyingi ambazo zilifanya vijana wengi wasiingie kwenye kilimo. Lakini moja ambayo wanaiona ni ile ambayo ni stereotype ambayo tukiwa kule shuleni ilikuwa inaonekana kama adhabu pekee ambayo mtu anaweza kupewa ni kwenda kulima. Ukikosa, ukikosea, yaani adhabu kubwa sana ilikuwa ni ya kilimo. Watu wanaondoka nayo ile. Kwa leo ukimrudisha kwenye kilimo anaitafsiri kama ni sehemu ya adhabu pia, kwa sababu ndio imekuwa maisha yote ambayo kayapitia. Anayekosea shuleni adhabu yake ilikuwa ni kilimo. Na sisi leo tunataka tuibadilishe kilimo, kijana aione kama ni sekta ambayo inaweza kumbadilisha maisha yake, ikamuinua kiuchumi na vile vile ikaweza kumjengea uwezo wa kuweza kuishi maisha ambayo angetamani yeye kuyaishi kupitia kilimo. Kwa ndio kazi yetu kubwa ambayo tunataka tuifanye leo kupitia TV, mkiwa mnazindua, mtakuwa ni sehemu kubwa sana ya hamasa. Na bahati nzuri pale wizarani huwa tunapeana majukumu. Jukumu ambalo Mheshimiwa Waziri amenipa, jukumu mahususi kabisa kama naibu waziri wake, ni kuwaunganisha vijana na kilimo, ili ifikapo mwaka 2025 tuwe tuna kundi kubwa zaidi la vijana wanaofanya shughuli za kilimo. Hiyo ndio kazi yangu namba moja ambayo nimepewa pale wizarani. Na bahati nzuri mimi niliwahi kuhudumu kama naibu waziri wa kazi, vijana na ajira, ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo eneo la vijana limekuwa ni eneo langu. Natumai kupitia TVE kwa kipindi cha Kilimo Kwanza tutafanya kazi hii kwa pamoja. Tuhamasishe vijana wa vijijini na wa mijini washiriki kwenye kilimo na tuambie manufaa ya kilimo. Lakini zaidi ya yote nitasema sasa ile mipango ya kiserikali, kwa sababu kuhamasisha ni kitu kimoja, lakini la pili lazima kuwepo kuna mipango madhubuti ya kumfanya kijana aende shambani. Vinginevyo tutatumia nguvu kubwa na gharama kubwa, lakini jambo hili halitafanikiwa. Kwa hiyo na sisi kama serikali iko mipango ambayo tumeendelea kuiweka ya kuhakikisha ya kwamba tunamfanya kijana wa Kitanzania ashiriki kwenye sekta ya kilimo, sekta kiongozi katika uzalishaji wa nchi yetu. Kipekee kabisa niwapongeza sana COSTECH. Kilimo chenye tija chochote duniani kote huwa kinafanyika hasa kutokana na matumizi bora ya teknolojia. Hauwezi kukwepa matumizi bora ya teknolojia katika kilimo cha dunia ya leo. Kwa hiyo nawashukuru sana COSTECH kwa initiatives ambazo mnaendelea kuzifanya Na tunaamini kabisa ya kwamba kwa ushirikiano ambao tutakuwa nao kwa pamoja tutamsaidia mkulima wa Tanzania aweze kupiga hatua hapa alipo ili aende mbele zaidi. Moja ya changamoto kubwa ambayo inawakabili wakulima wa Tanzania ni kuzalisha kwa tija. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Na hii changamoto ina factors nyingi sana. Yaani mtu ana shamba la ekari moja, analima mahindi, anapata gunia 3, 4 mpaka 5. Imekuwa ni changamoto kubwa. Lakini sisi kama serikali kwa kushirikiana na COSTECH na TARI na wadau wengine, yako mambo ambayo lazima tumsaidie mkulima, na la kwanza ambalo huwezi kulikwepa ni kupima afya ya udongo, ambacho ndio alikuwa anakisema mwakilishi kutoka COSTECH, ya kuboresha na ujenzi wa maabara ya kupima afya ya udongo. Unaweza kupanda zao lolote sehemu yoyote nchi ya Tanzania, sehemu yoyote unaweza kupanda, lakini mwisho wa siku utapata kile ambacho kilitarajiwa, kwa sababu hata pamba unaweza kuipanda kokote, lakini je,